Lakini hapo hapo lazima watu waelewe kwamba tofali lazima iwe na uwiano kwanza, ujue ratio ya tofali ndio upige hata plaster. Msingi huu, msingi tofali yake ina ratio gani? Ni vizuri ukajua kama fundi ukamshauri mteja. Kwa nini unapokuwa unatumia ratio kali, mfano unaweza kutumia ratio zinatofautiana. Ndio maana unakuta mtu ataka aonekane anampigia tajiri makadirio ya material au sementi chache sana, unakuta kazi ya mifuko 10 anambeta mifuko 5. Kwa nini? Inatakiwa standard sana hata kwenye tofali ngumu. Ratio tunatumia sana sana sisi ni mfuko kwa ndoo 8 ndoo 9. Wengine wanaweka mpaka ndoo 6 kutokana na ratio nyumba inako na ukubwa hiyo foundation kwamba nyumba inaenda urefu gani. Lakini mara nyingi ratio ambayo sisi tunatumia kwenye jamii yani ya wastani ambayo iko kimuongozo wa kufundishwa, ndoo 8 kwa mfuko, ndoo 9, sasa mtu mwingine anaweka mpaka 12 ndoo kubwa kwenye mfuko mmoja. Lakini mara nyingi atakiwa tuwe na ndoo 15, 16, 17 hizi ndogo kwenye mfuko. Ratio ambayo hiyo yani haipingani kwenye tofali, haina madhara, yani iko quality size ya kati. Yani kama ni asilimia 80, 85, 90. Kwa hicho kitu kinasumbua mafundi wengi. Unakuta plaster ni mbovu kabisa, yani machicha chicha imekaa machicha. Nadhani hapo umenielewa mtu wa Mungu.
Hapo nimekuelewa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu umezungumza pia hata vitu viwili kwa wakati mmoja pia ni.
Nimeongezea kwamba kuna mafundi anataka aonekane kwamba amemsaidia mteja wake asipate hasara, lakini mwisho wa siku anampa hasara. Kwa mfano mimi huwa naangalia hata wakati mwingine sisi ujenzi tunaojenga, labda nitakuelezea hapa mbele kidogo kwamba tuna kanuni za kuseti msingi. Nyumba inapandaje? Kuna madhara yanayotokea kwenye swala la nyumba kupasuka. Ardhi sio mbovu, lakini nyumba huwa inavuta inatoka crack kwenye kona za nyumba. Hilo ni tatizo la kiufundi. Kuna wakati nyumba unaweza kukuta imeweka tiles, maji yakidondoka ndani ya nyumba yanakimbilia mlango mkubwa. Yanatoka mlango mkubwa yanakimbilia huko ndani. Kwa sababu hizo ni shida za pima maji, level mashine, pipe level ndio inasumbua. Kwa vitu kama hivyo. Sisi nitakueleza kama sisi tunapoiseti nyumba msingi tukautokeze, tukaifikisha pale kwenye jamvi, yani kwa maana ya floor plan hapo ground floor, kuna nini kinafanyika mpaka nyumba inakuwa imenyoka vizuri kabla ya plaster. Hivyo nitakuelezea.